Habari ya leo mtazamaji wa Simulizi Media. Kituo cha habari cha KTN kimeweza kujipata lawamani leo hii baada ya Wakenya wenye hasira kuivamia mitandaoni kwa madai ya kuwa runinga hiyo ina mapendeleo na ubaguzi upande wa kisiasa. Haya basi, ungana nami hadi tamati ni kujuze yote yaliyotokea. Na kama ni mara yako ya kwanza kupatana na YouTube channel hii, ningekuomba uweze kuchukua sekunde yako moja au mbili kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Mpenzi mtazamaji, kutokana na mabishano makali na kubadilishana joto kati ya mwanahabari wa KTN Zubeda Koome na UDA gubernatorial aspirant wa Nairobi John Sakaja, Wakenya walilipua KTN News huku wakiiwekea alama ya upendeleo. Mwanahabari wao Zubeda Koome alituhumiwa kuchukua upande wa Igathe baada ya kumuuliza Sakaja kama jina lake lilikuwa Sakaja, jambo ambalo lilimkera sana mwanasiasa huyo. Kama nchi inavyotarajia mjadala wa The Presidential Running Mates ambao unatarajiwa kufanyika siku ya Jumanne wiki ijayo kule Catholic University, The Standard Digital imehakikisha kuwa KTN News itadumisha kiwango cha juu cha kutoegemea upande wowote wakati vikao vinapata joto, yaani kitadumisha neutrality when the sessions get heated. Posti hiyo ilivutia hisia kubwa na tena nyingi sana kutoka kwa Wakenya, huku wakilipua na kuivamia KTN kufuatia jinsi Zubeda alivyoendesha mjadala huo wa Sakaja na Igathe. Kupitia thread moja pale mtandaoni, Wakenya walidai kuwa vyombo vyote vya habari vina upendeleo kwa njia moja au nyingine. Hata hivyo, runinga ya TV47 ilionyeshwa kama kutokuwa na upande wowote kuliko wengine. Runinga ya Citizen na NTV pia wameweza kulaumiwa kwa kuonyesha upendeleo wakati fulani. Kupitia mtandao wa Facebook, Standard Digital waliandika maneno haya: "When the debates get heated, KTN News will maintain a high level of neutrality." Wakenya nao waliweza kusema hivi kwenye comment section. Mbithi alisema, "The entire media house is being biased except NTV." Jonathan naye akasema, "Maybe TV47, but NTV is slightly better when you compare with Citizen and KTN." Stella naye aliweza kusema, "NTV is another Githeri media house." We jamani. Aya basi, nawe mpenzi mtazamaji unaweza ukasema nini kuhusu suala hili? Tueleze kwenye comments, kisha ulike video hii na tupatane tena kwenye taarifa ijayo. Hii ni Simulizi Media, karibu tena.